Kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi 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 sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, tuishukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu makini na wa uharaka wa kuleta misaada hii ya watu walioathirika na mafuriko. Tunakushukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu, kwa niaba yake Meja General ambaye uko naye, tuko na wewe hapa Manga, asante sana ndugu yangu. Lakini pia nishukuru sana Profesa Joyce Ndalichako ambaye ni yuko ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu mzuri wa haraka na watendaji wake, maana katibu mkuu ndugu Jingu pamoja na wenzake kina Muya Gaspar, timu yote ya ofisi ya Waziri Mkuu tunaishukuru sana. Nadhani wametekeleza kwa wakati maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwasaidia watu walioathirika na mafuriko. Tuwapige makofi mengi sana serikali. Lakini pia katika hapa ningependa niwashukuru sana kwa kuwa na mbunge wenu, mbunge bora kabisa, ndugu yangu Ali Mlagira Jumbe, ambaye kwa namna moja au nyingine mmeshirikiana naye kwa usiku na mchana, na ameacha vikao vya bunge, yuko leo Kyela. Kwa hiyo mumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Ali. Lakini niwashukuru wa ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi ambao mwenyekiti wa kamati ya maafa pamoja na afisa tarafa wa tarafa hii ya Unyakyusa, wamefanya kazi kubwa na tuwapongeze sana, hawajawaacha usiku na mchana. Hapa kulikuwa na kambi, afisa tarafa alikuwa anashinda hapa kila siku. Uongo kweli? Makofi mengi sana kwake na ibada kubwa kwake. Kwa hivyo basi mimi nawashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuongozana nasi kuja kushuhudia. Sisi tunauza duka la CCM. CCM walipita mwaka 2020 kwa kura za kishindo, wametukabidhi tuuze duka. Duka lenyewe ni kuwahudumia Watanzania ambao sio wengi, sio Watanzania wepi, mmoja wapo ni wa Kyela. Na ndio maana leo tuko hapa. Kyela oye! Kwa hiyo tuwapongeze sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa mshikamano na serikali wakiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Jacob Mwakasole. Asante sana mwenyekiti wetu Mchungaji Jacob Mwakasole. Lakini kwa usaidizi mkubwa wa mjumbe wa halmashauri kuu ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ndugu yetu Alhaji Saadi Kusilawe, asante sana. Lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yetu Steven Mneki Mwakajumilo, na kwa usaidizi mkubwa wa wajumbe ambao wajumbe wa kamati ya siasa ambao ni wenyeviti wa jumuiya wakisimamiwa kwa karibu na ndugu yetu mwenezi Madodi Bashir. Asante sana na washukuru sana ndugu zangu wote. Lakini sasa niseme misaada hii ni ya wote walioathirika na mafuriko, sio ya Kabanga peke yake wala Katumba Songwe peke yake. Sasa hii misaada iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hii misaada ni ya wilaya nzima. Lakini pia hata hii misaada ambayo meneja wetu wa TRA wa mkoa kwa maelekezo ya kamishna mkuu wa TRA ndugu Kidata, mimi nasema kwamba hii misaada ni ya wilaya nzima walioathirika na mafuriko, kata zote. Kwa hiyo hapa tuko kwa niaba ya wilaya nzima ya Kyela kuja kuwapatia hii misaada. Basi niseme tu kwamba pongezi nyingi sana kwa wenzetu wa TRA. Asante sana dada Matilda, kwa niaba ya TRA umekuja kuwakilisha hapa. Lakini niseme huko mpango wa bonde la Mto Songwe tunakwenda kusimamia kuhakikisha kwamba bwawa kubwa linajengwa kati ya Tanzania na Malawi ili kuweza kunusuru haya mafuriko yanayotokea kwa mara kwa mara katika wilaya yetu ya Kyela. Hili ndio la msingi sana la kulisimamia. Tumeshakubaliana lazima tupambane tuhakikishe kwamba bwawa hili kubwa kwanza litakuwa lina msaada wa kuja kuzalisha umeme, lakini pia litakuwa na swala la umwagiliaji, litakuwa na msaada mkubwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunakwenda kuhakikisha kwamba tunashirikisha jamii mbalimbali na viongozi mbalimbali ili tuweze kuendelea kulijenga hili bwawa kubwa kwa ajili ya kuwanusuru wananchi wa wilaya ya Kyela. Hasa kama mnavyofahamu, mvua inayonyesha kwenye maeneo mbalimbali inajaza mto Songwe, Kiwira, mpaka na Rufilio, ambayo inaleta mafuriko yake huku Kyela, hasa tarafa hizi. Kwa hivyo sisi kama serikali tumelielewa hilo na tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini nitoe shukrani ofisi ya Waziri Mkuu tena kwa kuiweka wilaya ya Kyela kuwa miongoni mwa wilaya ambazo zinakumbwa na mafuriko mara kwa mara ili tuweze kuwaletea misaada kwa wakati na kwa haraka. Asante sana ofisi ya Waziri Mkuu tena. Sasa basi, Niseme tu kwamba pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais, usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mkurugenzi wa Maafa Meja General Manga pamoja na viongozi wenzio na katibu mkuu na kadhalika. Lakini pia pongezi na shukrani za dhati kwa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kyela ikiongozwa na ndugu yangu Mampeta na katibu wake ndugu yangu mtaalamu wa fitna Ndaki. Asanteni sana kwa namna moja au nyingine, tumeona taarifa yenu na nyinyi hamkukaa mkaamua kushirikiana na serikali kwenda kutafuta changamoto ambazo zimejitokeza ili muweze kutushauri, na taarifa zote sisi tulizipata za Chama cha Mapinduzi na za serikali. Kwa hivyo basi tunawashukuru sana, lakini pia niwashukuru sana mkurugenzi mtendaji wa wilaya, naye alikuwa wa kwanza kabisa kuanza kuhudumia wananchi ambao wameathirika na mafuriko. Lakini pia shukrani za dhati kwa afisa tarafa. Leo mimi ni shukrani tu kwa sababu tumesaidiana kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kipekee pia nimshukuru meneja wa TRA. TRA baada ya kuona kwamba hii sukari na vifaa vingine ibidi vikagawiwe baada ya kupatikana kwa njia ya magendo, ibidi vikagawiwe pale mjini Mbeya. Mimi nikasema hapana, kwa maelekezo ambayo ndugu yetu Kidata alivyosema kwamba tuyagawanye, basi tukasema na sisi tujiongeze na mwenzangu Matilda, tukasema kwamba tulete hapa kwenye maafa haya ambayo yamejitokeza. Ndio maana unaona kuna sukari, kuna mafuta ya kutosha, na hivi vitu vyote niwaambie kamati ya maafa, mwe waaminifu, mwe waadilifu. Usipotee hata mfuko mmoja wa sukari ukaenda usikojulikana. Zaidi ya milioni 388 zitaletwa hapa kwa ajili ya kutengeneza viteputepu viwili ili wananchi wetu waende wakatibiwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kwenda mashambani. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya Mheshimiwa Rais, amewapa maelekezo TARURA, na TARURA wao tayari wameshapokea makisio na makisio yameshawasilishwa kwa chifu wa TARURA tayari. Sasa viteputepu viwili vitajengwa kwenye thamani ya shilingi milioni 388. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia.
Lakini pamoja na bwawa hili, mkuu wetu, kuna miundombinu ambayo inasaidia sana Wanakabanga. Leo hii tunavyozungumza, kiteputepu cha hapa Mango Tree kimeondoka. Hawa kina mama ili wafike hospitalini haraka wanasubiri sana kiteputepu kitengenezwe. Kwa hiyo ninajua mkuu wetu, tunajua juhudi unazofanya. Ndugu zangu Wanakabanga, umwanenu ojo mlenga nketalo mpimba alipo hapa, endumbura yake nunu fijo atuganile fijo. Tunashukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Lakini tuko na mkuu wa wilaya ambaye anafanya kazi usiku na mchana. Mtoto wenu, kijana wenu, nguvu zangu mnazoona natembea hapa Kyela na mnaponiona nakuja hapa, hata leo nimetoka bungeni ni kwa sababu ya ndugu yetu mkuu wetu wa wilaya ambaye kila siku halali kuniambia matatizo yenu. Tunashukuru sana mkuu wa wilaya. Mkuu wetu, tukipata kiteputepu na barabara inayotoka hapa Isaki kwenda mpaka pale kiteputepu Ibungu ikakamilika, mkuu wetu, tunataka tuseme sisi hutakuwa na deni na sisi tutakuwa tumemaliza. Wanakabanga, nimwachie mkuu wetu aendelee na kazi hapa. Leo sisi ni kupiga vigelegele kwa mama yetu, kwa sababu siku zote tulikuwa nasema serikali iko wapi? Leo umeiona serikali na haijaja mikono mitupu, imekuja na msaada huu hapa. Nataka nichukue fursa hii kwa ajili ya Kyela nzima kuambia serikali yao ya Chama cha Mapinduzi inaenda kumfikia mtu yeyote ambaye amepata madhara haya na itaenda kutoa mkono wake wa msaada. Nataka niseme tunaishukuru sana serikali, na mimi kukimbia kwangu kuacha bunge kuja hapa hakujawa bure, mkuu wangu wa mkoa. Swala kubwa hapa ni miundombinu iboreshwe, ambaye anaweza akawahamasisha wananchi wahame maeneo yao. Haya maeneo ni maeneo yao ya asili. Ukisema wahame watakufa. Watakufa kwa sababu wanaenda eneo ambalo hawajalizoea. Sasa unafikiri wataishije? Hapa kikubwa ni kwamba kuna tatizo kubwa ambalo limetokea pia kwenye miundombinu. Zamani unajua maji yetu sisi yanachukua siku moja siku mbili. Maji yakija mengi walikuwa wanakimbilia barabarani. Sasa ulimaji wa barabara sasa hivi watu wanakwangua. Lakini kuna mifereji ya zamani ya asili sasa hivi imefukiwa. Kwa ndio maana mafuriko yanakuwa makubwa sana. Sasa mimi ninachotaka kushauri ni kwamba Tuungane kama serikali, ile mifereji tuirudishe kwenye enzi zake ili kupunguza haya mafuriko.
Nashukuru sana kwa uongozi wote ambao umefika hapa kutujia sisi waathirika wa maafa, na nashukuru wadau wote ambao wamefikia kwenye lengo hili kutufikia sisi. Nashukuru sana. Nashukuru kuhusu kuhama. Kuhama naweza nikahama, naangalia mazingira yanavyokwenda. Kuhama naweza nikahama, siwezi nikakataa, maana nitaathirika zaidi nikikataa kuhama. Yani familia yangu nitaacha tofauti kabisa.
Naitwa Mpalanga Simoni Mwasamwilo, ni mkazi wa kijiji cha Kabanga, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Mimi kwa msaada huu wa serikali, kwani naishukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa msaada aliyotusaidia katika wilaya yetu ya Kyela. Pia namshukuru mkuu wa mkoa pamoja na mbunge wetu kwa hatua walizochukua kwa ajili ya kusaidia wananchi wao. Kwa kweli serikali inatujali sisi wananchi, inatupenda, rais anatupenda na serikali kwa ujumla inatupenda kwa sababu tumelia kilio, imetusaidia. Kwa kweli hata ikiamua kwamba nini, tunaiomba serikali kwa wale ambao wamo hasa ule kwa mkono wa maji iwasaidie kuwahamisha, kuwapeleka sehemu ambazo ni salama zaidi.
Ambokile anyagile mwaka kenda. Kuhama, ningesema kwamba tunaweza tukahama, tungekuwa pamoja kwa maji yanaposafiri, lakini sijui wananchi ambao tunao hapa.
Kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Mariam Sindasile Kaleja. Kama mlivyotuambia kuwa mnaweza mkahama, kwa mfano mimi naweza kushukuru sana kwa sababu maji ni mengi sana. Hata mkitupa msaada wa kusema sijui tuhamie sehemu fulani, mi nitakuwa na utayari wa kuhama. Pili, vile vile nawashukuruni sana kuja kutuona huku, mmeonyesha upendo mkubwa kwa ajili yetu sisi.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.